Klabu inakuwaga na misingi yake na kwenye misingi ya klabu ni pamoja na kuhakikisha kwamba klabu haitumiki vibaya.
Oh yeah.
Ya klabu iwe inatumika vizuri kwenye kila kitu ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kinachonipa mashaka kwenye haya yote ambayo yanaendelea, inaonekana viongozi wa Young Africans bado sio watu sahihi sana kuiendesha klabu ya Yanga.
Okay.
Ndio kitu ambacho nakiona kwa sababu uongozi wa klabu unapaswa kuwa front kuhakikisha kwamba unasimamia ile misingi ya klabu, kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kuizungumzia klabu.
Yeah.
Yaani lazima kuwe kuna mipaka ndani ya timu, kuwepo na msemaji ambaye anaisemea klabu, na wazee wa klabu wao wanabaki kuwa wazee ambao kazi yao ni kushauri na sio kuisemea klabu. Na kushauri kwao hakupaswi pia kuitisha press waanze kushauri. Wao wanapaswa kukaa na kikao chao cha ndani, kumuita kama ni rais wa klabu akae naye wamshauri pale. Lakini kitendo cha wazee wa Yanga kuwa wanatoka mara kwa mara front kuizungumzia klabu, manake uongozi uliopo madarakani umeshindwa kuwawekea taratibu nzuri au kuwafanya hawa wazee kufuata ile misingi ambayo klabu imeiweka.
Okay.
Manake ni watu ambao wakiamua tu kuzungumza chochote kuhusu klabu watatoka watazungumza chochote wanachojisikia kuhusu klabu. Lakini hakuna namna au hakuna mpango ambao umetengenezwa wa mawasiliano mazuri ndani ya klabu kwamba kila mtu asiwe msemaji wa klabu.
Oh yeah.
Klabu iwe na msemaji mmoja, lakini pia anayeonekana kuwa mtendaji wa klabu awe mtu mmoja. Yaani sio kila mtu awe anatumika kuisemea klabu. Ndio kitu ambacho kinaonekana. Kama uongozi wa Young Africans ungekuwa imara na kuhakikisha kwamba wanaisimamia klabu kwenye misingi ambayo inatakiwa, tusingeona sio wazee wanakuja wanaongea. Yaani kwanza wazee ni wakina nani? Yaani wazee ni watu ambao wanapaswa kushauri namna ambavyo timu inaendeshwa na sio kuizungumzia klabu kila mara.
Okay.
Kwa sababu hii ni klabu ambayo tayari sasa hivi iko kwenye mfumo mpya wa uendeshaji, kwamba klabu ina rais na makamu wa rais, ina bodi ya wajumbe, ina wajumbe na ambao wako ndani yake, ina afisa habari kwa maana ya mkuu wa kitengo cha habari. Kwa hiyo tayari klabu imeshajipambanua kwenye kila eneo lina mtu wake ambaye analisimamia vizuri. Sasa kwa nini leo wazee wanatoka front na kuzungumza kuhusu masuala ya klabu?
Okay.
Kuhusiana na issue ya kulalamika, wazee wanalalamika kama kina nani? Wanalalamika kama wazee. Nafasi yao kwenye klabu ni ipi? Mtu ambaye sasa hivi anapaswa kutoa haya malalamiko, anapaswa kuwa mtendaji mkuu wa klabu au afisa habari wa klabu.
Okay.
Yeye anaweza kulalamika kwamba jamani, kwa hali jinsi ilivyo, labda wachambuzi wanaichafua klabu yetu. Hiyo anaweza kuzungumza CEO wa klabu kwa sababu ndio mtendaji mkuu wa klabu. Yeye ndio ambaye anafanya dili zote za kibiashara kuhusiana na klabu ya Young Africans. Manake yeye anaweza akatoka front na kuzungumza kitu kwa ajili ya kuilinda image ya taasisi. Lakini sio wazee. Afisa habari anaweza kaja kuzungumza kitu kwa ajili ya kuilinda image ya club. Kwamba jamani, kwa hapa tulipo kuna watu wanatuandika vibaya kwenye mitandao na tunawapa onyo. Ni kitu ambacho kinawezekana. Akizungumza afisa habari au CEO wa club, naweza nikamuelewa, au hata rais au makamu wa rais naweza nikamuelewa.